Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment kupitia hapa hapa Maximum TV. Ni kipindi ambacho kinakuja kwenu, tunawaleta watu kwenu, mnawasaidia na kwenye nyanda tofauti tofauti, wenye malazi, wenye ambao wanakosa makazi, ambao labda wametelekezwa watoto wao, wanakuja hapa Maximum TV wanasaidiwa, hasa kwenye kipindi cha Sad Moment. Na leo ninafanya mrejesho wa mama na binti wa miaka 17 ambaye sehemu zake za uke zilikuwa zimeziba, na tutajua nini ambacho kilikuwa kimeendelea mpaka leo hii. Na kusihi mtazamaji wa Maximum TV endelea kufuatilia hapa Maximum TV. Kama hujasubscribe basi subscribe sasa hivi ili uweze kupata habari kila siku ambayo nakurushia hapa kupitia Maximum TV. Mama, asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Vipi hali?
Salama, mzima.
Mzima wewe? Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Vipi afya ya mwanao?
Ajambo kidogo.
Jambo kidogo. Tangia siku ya mwisho hapa tumeondoka, nadhani nakumbuka ilikuwa ni kama mwezi umepita au ilikuwa ni wiki kama mbili hivi.
Kama mbili, naona kama kwenye tarehe 26 au 5 nahisi.
Wiki kama mbili. Na vipi maendeleo sasa ya tangia siku ya kwanza tulivyoondoka, maumivu yake yaliendelea vile vile au mlipata nafuu kidogo?
Hamna unafuu wowote, maumivu yaliendelea vile vile. Kwa mpaka siku ya leo bado hivyo hivyo, hamna mwendelezo wowote.
Wote. Nakumbuka siku ulivyoondoka, siku ile ile una watu walijitokeza wakasema tunataka tulisimamie hili swala. Wakasema watalisimamia wao na sisi tukakuunganisha. Na siku ile nakumbuka tulitafuta namba yako. Siku ile ilikuwa napiga ikawa haipatikani. Mara siku ya pili ndio tukaipiga ikapatikana, tukakupa namba yule mtu. Vipi? Ilikuwaje kuwaje? Hebu tupe mwendelezo ule mtu. Mlifanya nini? Mlikutana au mlienda wapi? Na nini ambacho kiliendelea haswa?
Yule mdada na kweli tuliwasiliana naye siku ya kwanza, akatuambia naomba tukutane Muhimbili saa 7. Muda niliopigiwa simu na muda ulikuwa ushaisha. Lakini mimi nijitahidi kutoka mpaka nafika Gongo la Mboto. Akanitumia message, dada simu yako ilikuwa haipatikani. Huku naona muda ushaisha, dokta kashaondoka. Naomba urudi, nitakutumia nauli kwa ajili ya kesho. Kaambia sawa, nikarudi nyumbani. Na kaka nikamwambia pia kwamba tusharudi nyumbani, tumechelewa. Akasema basi kesho jitahidi. Tukarudi nyumbani, tumelala asubuhi saa 10 tukaondoka mpaka Muhimbili. Muhimbili tumefika saa 12:30
Alfajiri hiyo.
alfajiri. Tukakaa tukasema labda sasa hivi itakuwa iko busy saa 1. Nikamtafuta. Nikamtumia message naona kimya, nikampigia. Akasema mie bado nimelala, nisubirini hapo hapo. Ikifikia muda nitakuja tu, bado nimelala. Kweli tukakaa tukasubiria, mtu bado kalala tena, tusubiri. Tumesubiri saa 1, saa 2, saa 3 tunaona kimya. Vipi dada upo wapi? Akasema nitakuja, msiwe na wasiwasi. Sawa, tukakaa. Saa 4, saa 5 akatutumia meseji. Akatuambia vipi, hela mmepata? Nimetuma 15,000. Tukaambia bado hatujaiona. Akasema subiri niwaulize imefikia wapi.
Na ile 15,000 tuma ilikuwa nini haswa?
Ile ambaye kwa jana yake ambaye tulirudia Gongo la Mboto atuambia nitawatumia hela ya nauli. Kwa hakututumia. Na hisi ilikuwa ndo ile sasa.
Ile ambayo mlipoteza muda wenu mkaenda kule mnaenda ule ambao alivyomistopisha njiani kwamba mrudi.
Si aliahidi. Basi tulivyokaa si ile muda anauliza hivyo akasema subiri niwaulize imefikia wapi? Kwa nini hiyo hela haijaingia? Basi tumekaa saa 5, saa 6 kimya. Ikabidi nimuulize vipi? Umefikia wapi? Akanijibu tu ndo natoka. Haya, tukajipa moyo tukakaa. Tumekaa saa 6, saa 7, saa 8. Mbona mtu mpaka saa hizi kimya? Ikabidi niwe natuma message, vipi dada mbona kimya? Kimya, hajajibu message ya kwanza. Tukakaa saa 8 pia, vipi dada mbona kimya? Kimya, hajajibu.
Nikaona sasa mtihani, nikamtumia meseji kaka Kazaili. Nikamwambia namtumia meseji Dada Mary, naona mpaka saizi kimya, hajibu chochote, simu nikipiga hapokei. Akaniambia jaribu kuwasiliana naye, labda atakujibu chochote. Sawa, nikakaa, ikawa napiga hivyo hivyo hapokei. Yaani meseji ya mwisho kwake yeye ni ile ambaye aliouliza kwamba vipi muamala mmeuona? Hatujauona. Nikamuuliza tena umefikia wapi? Akasema ndo natoka. Ndo basi.
Na basi.
Ndo basi.
Kwa mkakaa pale pale mwisho.
Tukakaa mpaka saa 8, saa 9, saa 10. Nikaona mpaka saa hizi saa 10 mtu hajatokea na
Mtu hajatokea. Tangia alfajiri saa 12 nyinyi mmefika pale.
yeye. Dokta yupo hapo. Ni mimi tu kusogea hiyo sehemu. Ila dokta yupo odini. Basi ikabidi tujipe moyo mpaka saa 10. Nikamwambia mwanangu, njaa zinatuuma hapa sasa, inabidi tufanyaje? Tuondoke, hamna jinsi, lakini hatuwezi kuondoka mpaka tumpigie kaka tumuelekeze kwamba sisi tunaondoka. Na kweli nikachukua simu nikamtumia message Kazaili, nikamwambia sisi naona saizi muda umeenda, labda akapata dharura, acha sisi tufanyaje? Turudi nyumbani. Na kweli naye akatujibu, na mimi nimempigia simu hajapokea mpaka sasa hivi. Kwa basi turudini nyumbani. Kwa hiyo siku tukachukua maamuzi, ilikuwa saa 10 si na nusu, si ilipita, yani saa 11 kasoro. Kabidi chukue maamuzi, mimi na mwanangu tufanyaje? Turudi nyumbani.
Mbona mwanao utangia amekuja hapa amekaa upande? Anajisikiaje? Eti dada, unajisikiaje?
Tumbo linaniuma.
Tumbo linauma? Nauma sana. Inauma kuanzia wapi? Yaani chini ya kitovu au juu?
Chini ya kitovu hadi kiuno hadi mguu wote unaniuma.
Pole sana. Mtazamaji wa Maximum TV, na tumeona tu wataje namba yao kwa urahisi sana kwa sababu ya kumwaisha huyu mtu hospitalini, kwa sababu tumeamua ataje namba yake kwa ajili ya kuokoa maisha ya binti huyu. Imagine sasa hivi tumbo linamuuma na hii inamfanya mpaka anatapika, na kutapika kwake huwa anatapika damu
Hapana, natapika kawaida.
Anatapika kawaida. Na uliniambia kipindi anashindwa hata kulala, yani tumbo likimuuma inakaa kama kuna mtu kitu kinakata.
Halali. Halali, yani unajua halali? Halali. Hivyo limeanza juzi. Mchana mchana hivi akaniambia mama najisikia vibaya, tumbo linauma. Nakumbuka nikamnunulia Diclopa, nikamwambia kunywa, akanywa. Alivyokunywa ile kama imekuwa kama imetulia hivi. Jioni tumekula chakula tumeenda kulala. Yaani kuanzia mida kama ya saa 9 usiku ndo limeanza hilo tumbo.
Mpaka sasa hivi.
Yaani hii hapo hiyo nafuu ni sindano.
Sindano amemchoma
Sindano ambayo ile diclofenac ya kutuliza maumivu.
ya kutuliza maumivu ndo ameweza hapo kutembea.
Ameweza kutembea, nikamwambia kwa vile tumeambiwa tuende kule, bila hii sindano hatufiki.
Kabla tujaenda mbali, hebu watajie namba yako. Kuna watu ambao wanakutazama hapa, watajie namba yako na mtandao na jina linatokaje, kama mtu akiguswa na wewe atakusaidia. Hebu taje namba yako.
Namba yangu mie ni ya Airtel Money.
Airtel Money
06 86 844 711.
06 86 844 711. Mtandao gani?
Airtel.
Airtel. Ukitumia hela jina linatokana
Inatoka Karimu Rashidi.
Karim Rashidi. Hebu rudia tena watu ambao hawajaisikia waisikie tena.
06 86 844 711.
Jina ndo nani?
Jina linatoka Karimu Rashidi.
Tunataka turudi sasa pale hospitalini siku ile mliondoka. Mlifanikiwa kuondoka au mliwasiliana naye tena? Hakuwa mmepigia simu tena?
Yaani toka pale tulivyoondoka hatujawahi kuwasiliana naye tena kiukweli. Mimi sijawahi kumtafuta na yeye tena hajawahi kunitafuta.
Tuliunganisha na watu wawili. Mwingine vipi? Aliweza kumsaidia kwa chochote?
Mwingine siku ya kwanza na kweli nilipokea namba ngeni, akanipigia bwana, akaniuliza wewe ndo yule mwenye mtoto asiyokuwa na jinsia ya kike?
Njia ya kike, nikamwambia yeye ni mimi, wewe ni nani yake? Nikamwambia mama yake mkubwa. Upo wapi? Nikamwelekeza nipo Viwege. Kaniambia sawa, mimi nimeomba namba. Tutawasiliana na wewe, naomba uje Kitunda mara moja.
Akwambia uende Kitunda.
Ehe, niende Kitunda. Nikamwambia sawa. Ngoja kwanza, akasema ngoja niwasiliane na mdogo wangu, maana mdogo wangu ni naye mwenye yupo kama yeye. Subiri niwasiliane naye ili hiyo siku mkija mkutane na huyo mdogo wangu. Ehe.
Lakini yeye alionyesha alikupa msaada aina yoyote?
Hapana, hajanipa msaada wa aina yoyote.
Hajakupa msaada yoyote.
Ehe.
Sasa nataka nirudi kwa mtoto wako, anitajie changamoto gani sana anazipitia wakati huu hapa, anaumwa ni maumivu gani ambayo anayapitia sana. Dada, inuka kidogo hapo tuongee. Pole, najua unajisikia vibaya sana hapo, ila Mungu atakusaidia. Eti unawaambia nini hawa watazamaji wa Maximum TV wanakuangalia hapa?
Nilikuwa naomba unisaidie, nateseka sana, tumbo linaniuma.
Nadhani na wewe ulikuwa unazunguka hospitalini, kile kitendo cha mtu ambaye mnamsubiri afa hajatokea, ulijisikiaje kwenye moyo wako?
Nilijisikia vibaya sababu nilishapata matumaini, matokeo yake natokea hivyo.
Tangia siku ile umeondoka hapa hospitalini, hali yako ilikuwaje? Ilikuwa inabadilika badilika kila saa au ilikuwa ni imeacha kabisa hapo ulivyoondoka hapa nani studio?
Ilitulia kidogo, ndo juzi nimeona tena linanianza.
Juzi, eh? Na hii hali inatokea kipindi ambacho unataka kuingia period, eh? Pole sana mtazamaji wa Maximum TV, kipindi ambacho atakaye kuingia tu period, hii hali inamtokea. Kwa hiyo ina maana kila siku ambayo anataka yeye anaingia period, jua kwamba yeye ni kwake ni mateso mpaka zile siku ambazo ziishe za period. Zikiisha hizo siku afadhali, lakini inapoanzisha tu period basi yeye ni mateso, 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 mateso. Sio mtu wa kulala, sio mtu wa kuwa na amani. Hapo kwenye hapo amechomwa sindano sasa hivi, na hiyo sindano ndio inamfanya hawezi sasa hivi hata kuongea na sisi. Ndio ambayo imemfanya pia atoke nyumbani kuja studio kwetu kuomba tena msaada kwenu. Na nadhani namba zake amezitaja, atazirudia tena hapa. Endapo wewe ambao umeguswa na jambo hili unaweza kumpigia, au unaweza pia moja kwa moja ukampeleka hata hospitalini, au kama vipi unaweza moja kwa moja ukamtumia pesa au ukamuunganisha kwa mtu yote ambaye anaweza kumsaidia jambo hili. Tumsaidie huyu binti, ana miaka 17 sasa hivi. Anahitaji naye mbeleni hawe na watoto, anahitaji mbeleni naye hawe na mume, anahitaji hawe na familia ambayo atahitaji kuitwa mama. Kwa tunaomba mtazamaji wa Maximum TV tuwasaidie. Mama, hebu taje tena namba yako mara ya mwisho watu waisikie tena.
Namba yangu ni 0686 844 711.
Jina natoka nani?
Jina linatoka Karimu Rashidi.
Karim Rashidi. Ni changamoto gani sana unazipitia kwa mwanao hapa kwa kipindi hiki chote ambacho umezunguka naye na umehangaika?
Yaani changamoto ni kubwa, kwa sababu kile kitendo cha kukaa Muhimbili kuanzia saa 12 mpaka saa 10 hatujala chochote, hatujui mwafaka wetu, mtu tunampigia simu apokei. Yaani leo iliniuma sana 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 sana, mpaka nilikuwa natamani kulia. Hata nikimwangalia mwanangu nasema da, yani mtihani juu ya mtihani.
Basi usikate tamaa, huenda naye labda ameguswa na amekutwa na jambo kubwa ambalo alishindwa maybe kukueleza. Unajua sisi binadamu unaweza ukaamka asubuhi ukasema hapa sasa hivi naenda kumsaidia mtu fulani, lakini mbeleni unaweza kupata tatizo ambalo linahitaji kumsaidia tena ni ndugu yako. Kwa hiyo huwezi kumwacha huyu ukamfuata huyu. Kwa hiyo tutamsamehe, Mungu naye atamsaidia kwa sababu alionyesha nia tangia mara ya kwanza. Basi Mungu amuongoze na aendelee kumfanya aendelee kuwa na nia kusaidia watu wengine wengine. Sawa eh? Kipi cha mwisho cha kuambia watazamaji wa Maximum TV hapa?
Yaani naambia watazamaji, kwanza tuache udada, na hata kaka nilimwambia pia, inawezekana kapatwa na majanga, hatuwezi jua yaliyomkuta ni yepi mpaka inafikia hapa. Kwanza hilo tulisame pia, lishapita, hatujui. Kinachoendelea sasa ni kwamba tu naomba tu tunaendelea kuomba msaada, watusaidie Atojitokeza, namba ndio hiyo. Tuomba utusaidie huyu binti yetu ili mradi na yeye ajisikie kama mabinti wengine, hata kama kuna litalotokea mbele tutakabiliana, ni kawaida. Tumsamee alipokosea na hatujui mpaka leo. Naomba tu atusaidie ubinti yetu. Najisikia vibaya vibaya, yani toka juzi mimi kwanza sijalala. Najisikia vibaya sana sana sana.
Najua ni jinsi gani inauma kama mzazi kwa mtu ambaye uko naye unazunguka naye kiasi maumivu ambayo anapitia hapa, nasikia najua inauma kiasi gani. Mtazamaji wa Maximum TV, nakusihi wewe mtazamaji wa sasa hivi na kuomba uweze kuwachangia familia hii, huyu binti aweze kutibiwa. Ni kitu kidogo sana ambacho mwenye 200, mwenye 300, mwenye 1000, mwenye 10,000, mwenye 2000, mwenye 5000 unaweza kumchangia kwa namba ambayo wameitaja hapo, atairudia tena kuitaja baada kabla ya kufunga kipindi hiki. Lakini nakusihi wewe mtazamaji, endelea kusubscribe, endelea kufuatilia Maximum TV. Pia usisahau kubonyeza alama kikengele ili kupata habari zetu kila siku na kupitia hapa hapa kupitia Maximum TV. Mimi naitwa Fabian Kisaka, behind the camera niko na Tembo Boss Mtumbadi. Kwenye Instagram unaweza kupata kama Tembo Boss, na mimi kwenye Instagram kama unaweza kunipata kama Fabian Kisaka. Mama, hebu itaje namba yako mara ya mwisho hapa tufunge kipindi.
Namba yangu ni 0686 844 711.
Mtandao gani huo?
Mtandao ya Airtel.
Airtel. Jina natoka nani?
Jina linatoka Karimu Rashidi.
Karim Rashid. Sasa una WhatsApp?
Ipo.
Hii na hii namba siko WhatsApp.
Ipo. Ndio hii namba inatumia WhatsApp.
Basi hamna shida basi mama, wengine watakutafuta, kuna ambao wengine wako nje wanahitaji labda kupigiwa muone binti yako, watakutafuta na watafanya process za kukusaidia, sawa?
Basi asante, nashukuru. Naomba tu mnisaidie, naomba tena. Naomba mnisaidie kwa ajili ya binti yangu. Tujue inafikia wapi mpaka leo.
Inshallah.
Naomba tu mnisaidie kwa ufupi. Nitawashukuru na Mwenyezi Mungu pekee ndo atawalipa.
Inshallah Mungu atakusimamia. Nadhani hakuna kinachoshindikana chini ya jua hapa. Mtazamaji wa Maximum TV, mimi naona niishie hapa. Nadhani nimemsikiliza na binti, hali yake sio nzuri. Nitamani sana niongee naye kwa wakati mrefu, nijue mambo mangapi ambayo anapitia ni magumu ngapi, lakini nashindwa kwa sababu hali yake kwa sasa hivi sio nzuri. Siwezi nikamhoji akiwa na hali kama hii. Nimwache kidogo apumzike sasa hivi. Tumewasumbua kutoka kwao mpaka kuja studio. Hatujajua kama hali yao imekuwa ngumu kiasi hii. Kwa hiyo sasa hivi nawaruhusu waondoke zao. Kwa hiyo ambao utaguswa na hili jambo na kusii wewe mtazamaji, changia kwa chochote ambacho unachokiweza. Shilingi 1000 yako ambayo wewe leo ukimchangia huyu itamsaidia maisha ya huyu binti. Anahitaji naye kuwa na familia, anahitaji kuitwa mama, amechoka kusema mtaani, amechoka kutengwa na watu marafiki zake mtaani. Kwa hiyo nakusihi mtazamaji wa Maximum TV, changia chochote ambacho unaweza. Namba zimetajwa hapo, zichukue, mpigie simu, ongea na binti, mshauri kwa chochote kile, imradi tu apate msaada. Na mama, watu wakikuchangia, ukiweza kumpeleka binti yako, unakuja unatupa taarifa ili watu ambao wamekuchangia wajue ni kitu gani ambao wamekifanya kwa binti yako, sawa?
Sawa.
Hapa hamna shida.
Hamna shida. Yaani mimi mtu akijitokeza tu haraka haraka nitawaambia. Kwa sababu kitu ambacho ndo nina imani nacho kitatokea na lazima niwape mrejesho. Nyie naona kama ndugu zangu na ndio maana kila kinachotokea lazima nilifikishe kwenu.
Hamna. Hamna shida.
Sawa.
Mtazamaji wa Maximum TV, naishia hapa.